Bana shebere shebere shenku shere noma noma sana jao. Bana, hii ni MSWAT Media. Tumetoka pande fulani za Mtwara, tumekuja Luagala, kuna vitu fulani tumekuja kuvichimbua au vipi bana? Leo tumekuja kupiga story na mzee mmoja ambaye anafanya vizuri sana na yuko kwenye industry ya Singeli pande za kusini, anatikisa kinoma noma au vipi? Mzee ana miaka kama 62 63 hivi, ila kwenye Singeli umtoe au vipi bana? Sisi ndo tumekuja kuchimbua vipaji. Sasa kama vipi, tuondoke ndani ukajionee au vipi bana eh? Bana hatari mwenyewe tumekuja kukutana naye yule pale. Tumekuja kukutana na mzee mmoja hivi kwa ajili ya kufanya naye bonge la interview. Na imani watu ambao mlikuwa mnasikia tukate wizi wizi wana man, leo tumemnasa kwenye kipaza. Kuna mambo machache ambayo tunahitaji kutambua kutoka kwake au vipi bana? Tushafika kwenye mjengo wake kama unavyoona, maisha yanaendelea, maisha safi, maisha mazuri kabisa. So tusipoteze muda na wakati, tuanze kupiga naye story bana. Kate Wizi, mambo vipi mzee?
Ya, mambo poa vipi?
Unyama?
Karibu sana.
Asante. Bana, mi kuna vitu nahitaji kujua kutoka kwako. Hivyo ushawahi kusikiaga MSWAT Media?
Nishawahi kuipata sana MSWAT Media mwanangu.
Ulisikiaga inatokea wapi?
Bwana, MSWAT Media huwa inapatikana pande za Mtwara.
Ndio.
Na nilikuwa na songo nayo sana kukutana nayo kama hivi leo ilivyokuja, yaani nashukuru sana mwanangu.
Safi. Sasa Faza, kuna watu ambao wanasikia tu Kate Wizi, Kate Wanaman, hawajui anafanya kazi gani au ni mtu wa design gani. Hebu tuanzie hapo kwanza, uweze kututafsiria au tukutambue vizuri. Wewe ni nani na unafanya kazi gani na kwa nini Kate Wanaman?
Bwana, mimi naitwa Mzee Katele wa Katele kwenye sanaa ya uigizaji, lakini Mwenyezi Mungu amenijalia kupata kipaji cha uimbaji. Ndio vijana wakakatisha ile Katele wa Katele wakaita Kate Boy, Kate Wize, Kate Wanaman. Kwa hiyo niko naimba singeli.
Kwa hiyo ni msanii wa Singeli alafu mwigizaji pia.
Bwana, mimi naimba singeli lakini pia ni mwigizaji.
Bana, noma noma sana jao. Huyu mzee bana anapiga vipaji viwili kwa wakati mmoja. Anakuambia ni msanii wa kuimba alafu pia anaigiza. Sasa mzee, mimi nahitaji nikuulize kidogo.
Ya.
Maanake mimi kama kijana kuna vitu kidogo kama vinanichanganya hivi. Unaelewa bana eh? Yaani kwa umri wako wewe ulivyo na hivyo vitu ambavyo unavyovifanya. Unaona iko sawa hivi?
Bwana, unajua kipaji hakina uzee. Ni kweli mimi nashukuru Mungu sababu miaka yangu ni miaka 63 mpaka leo hii tangu nimezaliwa, lakini Mwenyezi Mungu amenijalia kuimba singeli na najua kabisa kwamba kipaji ni sawa na ufundi.
Ndio.
Ufundi hauzeeki au ujuzi, ujuzi hauzeeki, au siwe? Na ng'ombe bwana hazeeki maini.
Sawa vipi?
Unaona eh?
Yeah.
Kwa maana hiyo katika nchi yetu ya Tanzania kutokea mzee kama mimi mwenye umri wa miaka 63 naimba singeli mwanangu, hiyo yani hiyo iko bomba.
Yeah. Unajua mi mpaka walivyonijia ma presenter kunambia kuna mshikaji mmoja hivi, mzee mmoja anaimba anaitwa Kate Wizi yuko Luagala. So unajua sikuwaelewa, unajua eh? Kwa sababu ni mtu ambaye ana miaka 60 na kitu alafu anaingia kwenye tasnia ya kuimba Singeli.
Yeah.
Ilinipa mawazo sana na kupata hamu ya kuja kukuona. Leo nashukuru tu tumeonana na nimekuona hivi, so na enjoy kinamna yake au vipi bana?
Yeah, ndio.
So ili uniaminishe basi hebu nipigie hata kikolas kidogo ili na mimi nijue kweli nimekutana na Kate Wizi bwana man.
Yeah. Kwanza ni kwanza kuimba, nimeimba nini ndianzia na mpenzi Zubeda. Yaani kuna mpenzi wangu Zubeda moja ambaye nilimpenda sana lakini alinichiti kwa kuona kwa vile mimi ni mzee au sio? Nikamtengenezea hiyo mpenzi Zubeda. Hiyo nilipenda nayo mpenzi Zubeda, kipenzi changu tambua na kupenda. Wewe ndo daktari wangu, utayeponya langu donda lililoko moyoni mwangu, kwa mwingine nisitoenda, usijali umbile langu, wefuata ninayotenda, na kuhitaji nyumbani kwangu, tukale ugali kwa mlenda, mpenzi Zubeda wangu. Unaona eh? Kwa hiyo hiyo hapo ndio nilianzia nayo hiyo, au sio?
Yeah.
Bwana.
Bana inaoma sana jao, mzee umetisha. Ila sikiliza Faza. Unajua watu wengi ambao wanakutazama sasa hivi wanasikia sauti, wanaona sura lakini bado hawajakuona vizuri. Hebu tutolee kwanza tinted, maana umefunga mzee. Tolea kwanza tinted ili mradi.
Yeah. Halo mwamba, nakukubali, au sio?
Ya unyama. Sikia. Hivi hii kazi ambayo unafanya wazee wenzako kwa mtaani wanazungumzia vipi kuhusu wewe?
Bwana, mara ya kwanza walinibeza sana kusema kweli. Lakini walipoona hiki kipaji kinapanda juu, sasa hivi walio wengi wananipa kampani. Wanajua kabisa kama bwana mzee kaza, sababu kwa nchi yetu ya Tanzania haijatokea mzee kama wewe kuimba singeli, kwa hiyo utatuwakilisha. Au
Sasa Faza, mimi kuna kitu nahitaji kujua. Hivi kitu gani ambacho kimekupelekea mpaka ukaingia kwenye tasnia ya films alafu pia ukaanza kuimba Singeli? Kitu gani ambacho kilikuconvince?
Bwana, haya ni matokeo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akikupangia jambo, wewe huwezi lipangua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu mimi alinipangia sanaa ya kuigiza, lakini baadaye nije kumalizia sanaa ya singeli. Unaona?
Na wameanza lini kuimba singeli?
Sanaa ya kuimba. Sanaa ya kuimba singeli nimeanza tangu mwaka 2020 na 20. Maana yake hadi kufikia 25 hii nina miaka 5, lakini kasi yake ni kubwa sana.
Utaweza kweli kuchuana na vijana? Maana vijana wako moto mzee.
Unajua nini? Vijana hawawezi kushindana na mimi kwa sababu wao wako wengi, mimi peke yangu. Unaona? Kwa hiyo kazi zangu mimi wengi watazipenda sana.
Au vipi? Yeah.
Tuchukulie mfano, kuna moja ile nimepiga mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu kama nikitoboa, wote wanaonikataa na wote wanaonipinga, mwaka huu nitasukuma ndinga, hata wakisema Kateboy anaringa, nachukulia poa, mimi naona ujinga.
Au vipi?
Hao nitawakimbiza mbio wanaonikata, nitawakimbiza mbio na watashanga, wataamini, watakubali, wanaisema Kate sitafika, nikitoboa mwenzenu Simba niwe naye.
Ya bana, noma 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 jao sana.
Unaona?
Wafaza.
Bwana Baka ni mwanangu.
Ya bana, mimi nimekubali sana.
Ndio hivyo mwanangu.
Ya bana wa Tanzania, hii kama tulivyozungumza ni MSWAT Media. Tunachimbua machimbo chocho kwa chocho, up to back, back to back kupata vipaji au vipi bana? Wewe ulitarajia, ulifikiria kama utakuja kukutana na Kate Wizi Wanaman? Hivi vipaji tunavichimbua sisi tu. MSWAT Media au vipi bana? Sasa watu wakihitaji kufanya kazi na wewe na wakihitaji labda kukutana na wewe wanatumia njia zipi ili wakupate?
Bwana, yeyote atakayehitaji kufanya kazi na mimi niko tayari.
Ndio.
Ninatumia labda nambari zangu za simu 0786 Airtel.
Ndio. 078 0786
0786 50 31 52. Nambari ya Voda 0747 50 31 53.
ndo Kate Wizi Wanaman. Bana, Kate Wizi amezungumza kwa kirefu chake na tumefanya bonge la interview. So watu ni sisi na sisi ndo watu. Sisi ndo watu ambao tunaleta vipaji, tunachimbua vipaji kutoka pande za kusini. Hii ni MSWAT Media. Bana Kate Wizi, sisi tunashukuru sana ndugu yangu.
Ya. Bwana, haina shida mwanangu, karibuni sana.
Mwenyezi Mungu akubariki bwana.
Au siwe?
Tutakutana kwa wakati mwingine.
Au sijali mwanangu.
Haina noma.
Au nikuache na ngoma.
Unyama. Watapiga story mwanangu. Hapo unyama sana, unyama sana.
Haina shida, haina shida.